Habari, kwa majina naitwa Revocatus Milambo wa Swahili Quest. Naomba kutumia muda wako kidogo tu ili niweze kuongeza thamani kwenye shughuli zako za kila siku. Leo tutaenda kujadili vitu vitano ambavyo vinaleta addiction. Ni vitu ambavyo vinageuka addiction, ni vitu ambavyo vinaleta urahibu kwenye maisha yako, na ukivizingatia ukaviondosha, basi utakuwa umeongeza thamani kubwa sana kwenye maisha yako. Jambo la kwanza kabisa ni ushindaji wa kwenye mitandao ya kijamii. Mimi binafsi huwa naamini kwamba kama unaingiza kipato, kama unafanya kazi ambayo inahusiana na mitandao ya kijamii, basi kwako hiyo ni sehemu ya kazi. Lakini wewe kama sio mtengeneza maudhui, unashinda ukila maudhui katika mitandao ya kijamii, hiyo ni addiction. Huo ni uraibu ambao unakurudisha nyuma. Punguza na ujifunze kuachana nao. Namba mbili ni unywaji wa soda na sukari kupindukia. Huu ni urahibu ambao watu wanajitengenezea, kwa sababu kadri unavyopenda kula vitu vya sukari ndivyo ambavyo mwili wako unavitamani. Kwa bahati mbaya, watu wanaozalisha vyakula kama hivi wanafahamu kwamba mwanadamu kadri anavyokula vyakula vya sukari ndivyo anakuwa na urahibu na ndivyo anapenda kula zaidi sukari. Kwa hivyo utashangaa kwa nini unapenda sana kunywa soda, utashangaa kwa nini unapenda sana kunywa energy drinks, kwa nini utashangaa kwa nini unapenda sana vitu vya sukari sukari? Kwa sababu vinaleta urahibu. Ili kuweza kuhuisha mwili wako na kuwa na afya timamu, ni lazima ujifunze kuvikana vyakula hivi na kuachana navyo. Itakusaidia sana kujenga afya yako. Urahibu wa tatu, uangaliaji wa pornography. Vijana wengi wamekuwa wateja, vijana wengi wamekuwa na huu uraibu wa kuangalia pornography, na kwa bahati mbaya uraibu huu unaleta madhara mengine ya ziada. Wanaishia kwenye kufanya masturbation na vitu vingine kama hivyo, lakini wanaweza kuwa na matatizo mengi sana, madhara mengi sana ya kisaikolojia. Unashindwa kuhimili tendo, unaona tendo ni kama kitu fulani hivi ambacho si cha kihisia, bali ni kitu ambacho unaweza kukifanya kwa kutumia nguvu nyingi. Kwa hivyo kuna madhara mengi sana ambayo yanaendana na uangaliaji wa pornography. Kijana unaye mtizama muda huu, jitahidi sana kuvunja addiction ya kuangalia pornography kwa sababu ina madhara makubwa. Namba nne, bila kwenda mbali, punyeto. Punyeto ni addiction nyingine ambayo inawakumba vijana wengi. Niseme tu madhara ambayo utayapata kwenye upigaji wa punyeto uliopitiliza utakusababishia changamoto nyingi. Jitahidi kuweza kuvunja pornography, kuvunja punyeto ili usipate hayo madhara, kwa sababu utapoteza kujiamini. Kama ni wa kiume utashindwa kuchangamana vizuri na wanawake, kama ni mwanamke utashindwa kuweza kuchangamana vizuri na wanaume, kwa sababu hiyo tendency ambayo unakuwa unafanya ya kuweza kujifikisha mwenyewe inakuletea mfadhaiko, inakuletea kushindwa kujiamini, inakuletea changamoto katika kuchangamana na jinsia tofauti. Jitahidi sana kuweza kuvunja huu mwiko na kuweza kuachana na pornography. Namba tano ni betting. Betting ni changamoto nyingine ambayo inawakumba vijana wengi. Ukipata kitu kidogo umeenda betting, kitu kidogo umeenda betting. Kwa bahati mbaya watu wengi wanaamini betting ni kitu salama, ni kitu kizuri, lakini ukiangalia hata vitabu vya dini vinazungumza negative, vinazungumza against betting. Betting sio nzuri kwako kwa sababu inakufanya ushindwe kufanya kazi kwa juhudi, inakufanya usijitume, inakufanya uamini katika vitu vinavyokuja bila kufanya kazi, inakufanya uamini katika ganda la ndizi. Kwa ili uweze kutengeneza maisha yako vizuri na kuweza kuweka misimamo mizuri ya kimaisha, ni lazima ujifunze ku avoid betting na kuweza kuikana. Hizi ni addiction tano ambazo ukizitizama na kuzifanyia kazi sana na kuweza kuziacha, utaimprove maisha yako kwa kiwango kikubwa sana. Jitahidi kuweza kuachana nazo. Asante.